Sasa wakati ninaitwa, Sanjay Dutt alikuwa ananiuliza hivi pale ni nani pale?
Yeah. Sir, Sanjay Dutt sir, you were asking who is that? Yeah.
Na mimi kama kawaida yangu nikaanza kusmile, nikaambia yule ni Dora.
And Honorable Minister started smiling, saying that's Dora.
Kwa hiyo sasa hivi Sanjay Dutt ameshafahamu Dora, na mimi baadaye mtapata kusalimiana.
Yes, now also Bollywood superstar Sanjay Dutt knows Dora.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Nitumie nafasi hii kuungana nanyi katika kumshukuru kaka yangu na rafiki yangu Sanjay Dutt kwa ukarimu wake na kwa upendo wake kwa Tanzania. Kwa kweli ujio wake hapa Tanzania, sisi wadau wa tasnia ya sanaa hususan filamu, ni jambo kubwa sana kwetu. Naomba tumpigie makofi ya kumkaribisha. Mimi kama msanii mwenzenu kwa kweli nimefurahi mno, na naamini nyinyi wasanii wenzangu mmefurahi pia. Wakati naambiwa nije kuongea hapa, nilikuwa na mnong'oneza Sanjay Dutt. Okay, yeah, go ahead and translate, sorry.
Honorable Minister Innocent Bashungwa for Culture, Sports and Arts, and all protocols observed, honorary guests and respected artists. First of all, would like to thank the Almighty for all the blessings and for this opportunity to gather us all here today. And he's very happy for Sanjay Dutt being here in our country, Tanzania. It's a really prestigious thing for us as Tanzania. And Honorable Minister was also saying that he's very happy that all his artists are here, and it's a good moment for the film board and the film industry in Tanzania. We highly appreciate and thank you.
Pia nitumie nafasi hii kutoa shukrani na pongezi nyingi kwa ndugu yangu Sanjay Dutt kwa kuja hapa nchini na kukubali kutumia muda wake kuwa na wadau wa filamu Tanzania. Sanjay Dutt alipowasili, cha kwanza kabisa pamoja na ratiba zake, nilimwomba kikao hiki na akakubali. Kwa hiyo namshukuru mbele yenu kwa kukubali kuwa nasi.
Honorable Minister Innocent Bashungwa is very thankful to you, Sanjay Dutt sir, for agreeing to be here in Tanzania and also for this meeting. He's very happy for you to allow and give your time. He appreciates it, and we all appreciate your time. Thank you so much.
Ujio wa Sanjay Dutt ni fursa kwa nchi yetu na kunatusaidia kuendeleza safari ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuitangaza Tanzania kupitia filamu, safari ambayo Mheshimiwa Rais alianza kupitia maandalizi ya filamu ya Royal Tour, na sisi wasaidizi wake kama alivyosema mkurugenzi, ni wajibu wake pale kiongozi mkuu anapoonyesha njia, sisi ni kazi yetu kutafsiri vision yake na kuhakikisha tunatekeleza kupitia majukumu aliyotupatia ili tuweze kuleta matokeo chanya kwa wadau wetu ambao ni nyinyi wadau wetu wa sanaa.
Sanjay Dutt sir, you being here in Tanzania is a plus point for the film industry and also for the Royal Tour, which is promoted by our Honorary President, Ms. Samia Suluhu Hassan. And as our leader said, Director Sangoma, that when the leader shows the lead and we shows the path, and we also follow together, and we, whether it be in the ministry or the artists, we all join hands to promote the Royal Tour of Tanzania, and we are thankful for that. Thank you.
Kila nikimwonapo mdogo wangu Dora huwa ana smile muda wote.
Whenever he sees our artist Dora, he's always smiling. He really likes her. She's a prestige artist in our country.
Sasa Sasa wakati ninaitwa, Sanjay Dutt alikuwa ananiuliza hivi pale ni nani pale?
Yeah. Sanjay Dutt sir, you were asking who is that? Yeah.
Na mimi kama kawaida yangu nikaanza kusmile, nikamwambia yule ni Dora.
And Honorable Minister started smiling, saying that's Dora.
Kwa hiyo sasa hivi Sanjay Dutt ameshamfahamu Dora, na mimi baadaye mtapata kusalimiana.
Yes, now also Bollywood superstar Sanjay Dutt knows Dora, and hopefully they will greet and meet each other.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Honorable guest.
vile vile napenda kutoa shukrani za dhati kwa ndugu zetu wa kampuni Africab Group kwa kukubali ombi langu. Kupitia kwao ndivyo tumeweza kumpata ndugu yetu Sanjay Dutt. Makofi kwa Africab.
Honorable Minister Innocent Bashungwa would really like to thank Africab and his whole team for making it possible to bring Sanjay Dutt here and for supporting Honorable President Ms. Samia Suluhu Hassan and also supporting the Ministry of Culture, Sports and Arts. We really appreciate and are thankful to Africab. Thank you so much.
Africab nimewafahamu kwa muda mrefu. Kama mnavyofahamu, kabla Mheshimiwa Rais hajaniamini kusimamia hii wizara, nilikuwa waziri wa viwanda na biashara. Nilishirikiana nao, ni wawekezaji wakubwa kwenye eneo la viwanda na biashara. Kupitia mahusiano hayo, nilipowaomba kwamba watusaidie tasnia ya sanaa hususan filamu, tupate Sanjay Dutt ili aweze kuleta fikra chanya na mwamko mpya kwa wasanii wetu. Africab hawakusita na tukaongea naye kupitia Zoom akiwa Marekani, na akaniahidi kwamba nitakuja siku si nyingi. Kwa hiyo nilivyompokea juzi, kwa kweli nilifurahi mno. Africab nawashukuru sana kwa niaba ya tasnia ya filamu. Sanjay Dutt toka ameingia hapa nchini, baada ya kumpokea mimi pamoja na baadhi ya wawakilishi wenu wakiongozwa na Rais kakaangu Mjata, ameenda upande wa Zanzibar. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alimpokea, na yapo mambo mazuri ambayo alijadili na Mheshimiwa Rais wetu na kukubaliana kwa ajili ya maendeleo ya tasnia ya sanaa nchini. Lakini pia leo hii tumepata heshima, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amekutana naye asubuhi, na baada ya hapo ndipo tukaja hapa kuendelea kujadiliana namna gani tunaweza tukashirikiana na yeye kukuza tasnia ya filamu hapa nchini. Kwa hiyo kwetu wadau pamoja na serikali, hili ni jambo kubwa sana sana sana, na tunashukuru sana kwa fursa hii. Kikubwa mimi baada ya kuongea na dhamira ya kuwakutanisha na Sanjay Dutt ni kujadiliana nyinyi na yeye. Mimi muda mwingi nimekuwa naye, changamoto ambazo tasnia yetu ya filamu inakabiliana nazo nimejadiliana naye, lakini nikasema itapendeza haya niliyokuambia pia tukasikia kutoka kwa wadau wenyewe. Yuko tayari na pia amekubali kuingia kwenye movies ambazo niliwekeza bodi ya filamu waandae ni movie ipi atashiriki, ili iwe ni sehemu ya mkakati wa kutangaza filamu ya Tanzania kwenye maeneo mbalimbali duniani, na bahati nzuri ni maarufu dunia yote. Basi kupitia kwake yapo mambo mengi ambayo tutaendelea kushirikiana naye. Tumejadili kwa mfano upande wa utayarishaji wa filamu. Kuna nafasi kwa wasanii wa filamu kutoka India na Tanzania kushirikiana na kutayarisha filamu kwa pamoja kwa kutumia mandhari zinazopatikana katika nchi zote ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Hili linapanua wigo wa mahitaji ya huduma ya filamu kama huduma ya burudani kwa jamii za pande zote mbili, yani Tanzania na India. Suala hili linapaswa kwenda sambamba na programu za kubadilishana uzoefu kwa kuwachukua baadhi ya wasanii hapa nchini na kufanya nao kazi katika studio na maeneo mengine ya filamu nchini India, Kwa muda ambao tutakubaliana. Kwa hiyo ndugu zangu Africa pamoja na rafiki yangu Sanjay Dutt, ninaongea hili nikiwatizama, najua tunaweza tukashirikiana kwenye hili tukafanya vizuri kuwasaidia wadau wetu hao. Halo, nitapenda ulitafsiri vizuri, najua wewe ni mkalimani mzuri. Kwenye hili la kubadilishana uzoefu, pia tulijadiliana kuleta wataalamu watakao train waigizaji wetu namna ya kuandika skripti, mambo ya production. Katika hili nilipenda nimwambie kwamba kupitia taasisi zetu, Bodi ya Filamu Tanzania pamoja na Chuo cha Sanaa na Utamaduni cha TASUBA, tutajipanga vizuri kwa kushirikiana na yeye na Africab ili tuweze kutengeneza hii program ya kusaidia wadau wetu wa filamu.
Awesome. Honorable Minister Innocent Bashungwa would like to request, and he has a suggestion that AfriCab and Mr. Sanjay Dutt to help and support artists to get training in the production area, also to learn how to write good scripts and promote us on an international level to help us grow internationally. So he has that in mind, his suggestion, and he knows that you and AfriCab will give your full cooperation and support. Thank you.
Yes, and also we have an institute which is already focusing in providing such services. It's called the Institute of Art and Culture in Bagamoyo.
We have an Institute of Arts and Culture in Bagamoyo who are already organizing these classes, and we would like you also to support that.
Jambo lingine ambalo Sanjay Dutt, hili nilikuwa sijamuomba lakini namchomekea. Wasanii wetu hasa hasa kwenye upande wa vifaa vya kufanyia shooting, ubora wa kamera unakuwa uko chini kwa sababu ya kukosa uwezo. Lakini kupitia Bodi ya Filamu, ndugu yangu kwa sababu ni rafiki yetu, tumuombe tuangalie namna tunavyoweza kupata vifaa vya shooting ambavyo wasanii ambao hawezi kukodi vile vya bei ya juu wanaweza wakaenda Bodi ya Filamu wakachukua, wakaenda wakafanya shooting, wakarudisha na mwingine akachukua. Kwa mabibi na mabwana, kwa sasa tunatekeleza program ya kubainisha na kutangaza maeneo mazuri kwa kurekodi filamu nchini. Ni wakati mwafaka sasa kuonyesha ulimwengu mandhari nzuri za Tanzania ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kurekodia filamu. Tanzania imebarikiwa kuwa na maeneo mengi mazuri ya kurekodia filamu ambayo baadhi yake hadi sasa tayari yamevutia kampuni mbalimbali za filamu toka nje ya nchi kutengeneza filamu na kutumia maeneo hayo. Nitaje machache.
Yeah, and Honorable Minister, Mr. Innocent Bashungwa would like to add on the locations to be used for the shoot, as we now have a full permission to do so for shooting.
To mention a few movies which have been produced in Tanzania and they are famous. Kuna filamu inaitwa Amazing Race,
Amazing.
Criminal Mind, Serengeti, Forces of Nature, The Mating Game, On the Steps of Kuwait Sailor, Tanzania Beyond the Wild, Extreme Treks, Pechino Express, Big Cat, Ben Fogles, The Great African Migration na Night of the Lotus. Hizo ni baadhi ya movie ambazo zimefanyika hapa hapa nchini. Kwa hiyo kupitia promotion na watu maarufu kama Sanjay Dutt, ninaamini tunaweza tukafanya movie kubwa zikauzika duniani, na yeye tukiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili amelisema kwamba na yeye ataangalia namna ya kuja kuaktia movie kubwa ambayo ataenda kuipromote duniani kutokea Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo mnaona pamoja na changamoto zilizopo, wasanii wetu mmekuwa mkipambana.
Sasa kupambana kwenu tukijumlisha na jitihada nzuri ambazo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuwekea na anazidi kutuwekea mazingira wezeshi ya kuwasaidia nyinyi, hii tasnia ya filamu itaenda inapaa kama ndege. Na mimi nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu nitaendelea kushirikiana na nyinyi, tutaendelea kuwa wabunifu, tupate wakina Sanjay Dutt, tupate wakina Dr. Fasi na wengine, na kampuni ambazo zinafanya CSR vizuri kama Africab, ili tuweze kuwasaidia maeneo ambayo mnakwama kushindwa kwenda mbele katika ukuaji wa tasnia yetu. Lakini tuzo nyingine, kuna tuzo inajulikana kama Zimoko Awards ya Zambia. Ndugu Lea Mwenda Mseke, mdogo wangu Lamata, alishinda tuzo ya mwongozaji bora mwaka huu. Sasa kwa changamoto ambazo mmekuwa mkizitaja, mnapambana, na sisi serikali tumekuja kwa nguvu kushirikiana na nyinyi. Huko mbeleni nategemea tutakuwa tunavuna tuzo nyingi sana za kimataifa. Basi baada ya kusema hayo, ni shukuru, na kama nilivyosema tumetenga hii forum kwa ajili ya nyinyi kufanya majadiliano, lakini kwa sababu hili ndio eneo la hotuba kubwa ambayo mmenipa niweze kuifanya, niendelee kuungana na nyinyi kuendelea kuwatakia kila la heri Taifa Stars kesho watakapocheza na DRC, na sisi tumesema hatuna lingine ni kuwacharaza tu. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwatakia kila la heri vijana wetu, wako kambini wanajiandaa vyema, inshallah kesho tutashinda.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.